Shalom. Mungu akubariki kwa wewe ambaye unafungua video hii. Naitwa Seer Grace Mchomba na ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia. Okay. Kuna leo ni tarehe 26. Leo ni tarehe 26 ambao jana ilikuwa ndo Christmas. By the way, sasa sijui nawawish nini wakati Christmas ime lakini happy holidays kwa kipindi hichi, wewe na familia yako. Mungu aendelee kujaza amani, furaha katika kipindi hichi. Msivimbiwe sana, lakini kula lakini kwa kiasi. Hey, maana wengine wanafanya kufuru. Hujataka kula siku zingine zote hizo, unakuja kula Christmas. Jamani. Okay, so yeah, nipo Getsemane hapa, jengo la Getsemane. Nimekaa hapa nikasema let me talk to you guys. I guess kuna vlog hapo fupi ambayo itakuwa nimeianza kwa mbele. Yeah, sasa inaweza ikaonekana tu vitu havielezeki, lakini kesho Ijumaa ndo nitataka kukaa niongee pamoja nanyi kama ilivyo kawaida, lakini nilikuwa nataka niseme kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Mwaka 2024, it has been really tough year to me, yani siwezi nikakuelezea, lakini jinsi Mungu alivyokuwa ananishtukiza shtukiza na beautiful things ndio zilizokuwa zinanipa courage na zinanipa nini? Zinanipa nguvu ya kusonga, lakini it was really really tough year. Mwanzoni mwa mwaka vita vilikuwa vikubwa mwanzoni. Ukija pale April mama akaondoka, it was even worse, it was even tough days of my life. Yani mpaka tunakuja kupata, sidhani kama hata ufadhali umekuja Disemba. Sisemi kwamba katikati huko Mungu alikuwa hafanyi kitu, alikuwa anafanya, but nikisema katika mwaka ambao it has been really really tough, unafika mahali unaona giza totoro ya this year, but Mungu ana kwa kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu, tunafanya kuwa wenye haki. Kwa hiyo sijaachwa, sikuachwa. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naona neema zake. Disemba hapa at least ndo, yani nakupa ile personal to me, sawa. Disemba naona Mungu kweli kwa kuna wepesi fulani, but it was a really tough year. So God is good. Mungu ni mwema. Sijui Christmas yako iliendaje, yeah. Kama utataka kunielezea hapo sawa. If you want to share it's okay. But mimi Christmas yangu, Mungu ni mwema. We had a good word of God. Ambao ni Christmas kutokana na katika kwa mtazamo wa maarifa ya utukufu wa Mungu, kwa muktadha wa maarifa ya utukufu wa Mungu. We learned a lot. Tukaelewa Christmas kwa design nyingine, kwa upande wa pili ambao haiongelewaji. So kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, what are you celebrating for? Na hata hujamzalia Mungu hata mtoto mmoja. Kama mbinguni ni furaha mtu mmoja kutubu mwenye dhambi. Je, have you ever made heavens happy? Have you ever made heavens happy from the beginning? Na Christmas sasa hivi unakula na makuku na manini na mambuzi.
Hata mtu mmoja kweli kwa sababu yako akaingia mbinguni the whole year. Hata kama ndio Mungu ndio aokoae, but ile hali ya kuinitiate, yani ile hali ya kuanza kusema let me do this, let me acha nishuhudie huyu mtu, yeah. So ni hilo, it was so deep na it was really really deep. We thank God for the word na ambayo imekuja kutuweka sawa. So yeah, Christmas nakumbuka. Oh, by the way, I wanted to come and brag. Yeah, when my God shows up for me, I will show him off. Yani akishow up mimi na show off. So yeah, I thank God kuna mtumishi wa Mungu huko ambaye pia anakuwa anaangalia YouTube. Akatoa sadaka yake siku ya Jumamosi 21st, sadaka yake akaandika kabisa pale ni mavazi ya muonaji kwa mtazamo wa maarifa ya utukufu wa Mungu. Sawa, aim yake nakumbuka kama sikosei, it was about Christmas, pate mavazi muonaji ya Christmas na nini na mengineyo. So mimi nimeona, nimeichukulia as an honor, umeona eh? So I really appreciate it. May God bless you so much. Mungu akubariki sana sana sana. Though hayo mavazi nitakapoyapata au come and show off. Au come and show off matunda. Yeah, nilijisikia vizuri sana. So may God bless you. Though mimi on Christmas days are not, sio mtu wa kuhangaika sana na mavazi. So once akifika basi lazima nita show off. Yani I must show off baba. So may God bless you so much. Mungu akubariki sana. Akuzidishie pale ulipotoa, because you have honored a servant of God. You have honored God. And may my God honor you even more. Amen. So yeah, nipo hapa Getsemane. Shalom. Nawasalimu katika jina la Yesu. Marahaba. Bwana Yesu asifiwe. Marahaba, Bwana Yesu asifiwe. Natumaini wote ni wazima. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia. Nipo kwenye mazingira ya kanisani. Leo tarehe 24. Na lengo langu ni kuja kuwatakia wote sikukuu njema. Na lengo langu ninataka niongee na familia yangu ya Seer. Niwatakie mapumziko mema au wanasema nini, happy holidays. We have a lot to talk. Lakini kwa sasa ni lengo langu kuja hapa ni kuwatakia mapumziko mema na sikukuu njema nyinyi na familia yenu. Au na wapendwa wenu katika kipindi hichi. Iwe ni furaha katika Kristo. Pia nawatakia afya njema, uzima. Sizidishe sana kuvimbiwa jamani katika kipindi hichi. Itabidi nitoe disclaimer, eh? Sizidishe sana kuvimbiwa, eh? Jamani, tuwe na kiasi. So yeah, pale nitakapoweza kurekodi na kuwaonyesha, kushare maybe something, then nitashare. So tupo kanisani leo siku ya tarehe 24.
Kuna kupamba, kuna kuweka sawa, kuna mazoezi yanaendelea, mazoezi ya watoto, mazoezi ya kwaya, mazoezi nini, usafi. So activities zinaendelea siku ya leo. Yote ni nyumba ya Mungu, sawa, ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo yeah, unakuja unafanya kitu sehemu yako, then inapendeza. So yeah, Mungu awabariki. Hapa kuna watoto, ngoja nijaribu kuwasalimia.